Bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, leo niko na ni watu wakubwa sana kwangu. Jitambulishe kwanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Rukia Mwalyobe.
Okay.
Ni manager DSS TV.
Okay.
Ya kwa kila unachoona kinaruka DSS TV mimi ndo nafanya hicho kitu.
Mm.
Na leo sio nimekumbatia yako kajua ni kandege. Ni kitu ambacho I'm happy kwa kweli kujifunza.
Mm.
Nimejifunza drone kurusha, kushusha, kufanya chochote kile japokuwa sijajua vingi. Vitu vingi sana. Nipo na bosi wangu mwalimu my lecturer. Napenda kumuita my lecturer kwa sababu vitu vingi vya kamera nimejifunza kupitia yeye. Yaani mimi najivunia kamera kwa sababu huyu yupo, amenishika mkono kanifundisha leo hii.
Mm.
Sijui niseme ile siri. Alikuwa hataki kunifundisha drone lakini leo sijui ameota nini. Kaja mwenyewe kunifundisha. Nimefurahi sana, nimefurahi sana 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 sana. Hii ni drone nimejifunza kama mwanadada kuirusha. Kwa hiyo naweza nikafanya mikutano, nikaitumia drone, lakini pia nikatumia kamera ya mkono.
Mm.
Yaani kila kitu naweza nikafanya.
Okay. Nilikuwa sitaki kumfundisha, kulikuwa kuna sababu, kwa sababu naona ilivyofika tu alikuwa na moto nayo. Sasa ule moto nikaona ngoja kwanza upungue pungue, lakini leo nimewafanyia kama surprise kwamba jamani, hebu twende tukajifunze drone, kwa sababu ni kitu poa sana. Mimi naamini wadada wanaweza. Kiukweli moyo wangu mimi naamini wadada. Yaani kitu chochote nafanya hivi kuwekeza kwa wadada, kwa sababu naamini kesho huyu atakuwa na familia yake, atakuwa na watoto. Hawa watoto watafundisha hiki ambacho anakifanya. Mama ni mtu bora sana kumfundisha kitu, kwa sababu ndo anakuwa na watoto muda wote, tofauti na sisi wakina baba tunakuwa tunaenda huku na huku. Naamini kuwekeza kwa wanadada kwa sababu ni watu ambao ni makini sana. Hata wale ambao nimewahi kuwafundisha swala la gari ni madereva wazuri kuliko ambao nimewafundisha ambao ni wanaume. Wapo ambao wanafanya poa, lakini wadada wanakuwa wako serious kweli kweli. Picha zote ambazo kwa sasa unaziona toka wamerudi huko shuleni, wao ndo wanafanya kila kitu mpaka kuupload, kufanyaje, kwa sababu nawaandaa. Naamini kesho mimi nitastaafu kwenye mambo haya, mimi nitarudi kwenye udereva bana. Hizi sisi ni fani za hawa wenzetu ndio wamesomea haya mambo, wamefika mpaka chuo huko, kwa hiyo itakuwa poa sana. Na leo nilikuwa namfundisha drone. Ni kwa mara ya kwanza narusha drone. Na naamini kama ulivyomsikia mpenzi mtazamaji wa DSS TV anakuambia amefurahia sana. Mimi naona ni kitu kizuri kukifanya. Kama kwa Tunduma tuseme huyu ndo hawa ndo wawili ndo wadada wa kwanza kurusha drone. Wengi watakuwa wanapiga picha tu za kawaida. Kwa wewe ambaye uko nyumbani ni mwanadada, njoo DSS Media tukufundishe kazi. Hata kama hutafanya kazi DSS, njoo tukufundishe tu kazi ili usiishie kuwa kwenye mazingira ambayo ni ya tofauti. Unasema mimi sijui nifanye biashara fulani, ufanye kile. Mimi siamini katika hicho. Mtoto wa kike leo huyu anajua kurusha drone, jamii haiwezi kumbeza. Si haiwezi kumbeza. Leo anajua kushoot kwa kamera ya kutumia mkono. Anajua kushoot vizuri. Jamii haiwezi kumbeza. Kwa ni kitu poa sana. Kwa naamini watoto wa kike mnaweza. Mimi naamini.
Ya, tunaweza.
Mimi naamini hivyo.
Tunaweza.
Japo ni huwa nakukomeshaga sometime.
Sana tu. Yaani, unajua usipokubali kukaa chini ya mtu kajifunza, huwezi ukafika mbali.
Okay.
Yaani kuna wakati mwingine inabidi mtu ushuke, ndio unakosea, lakini inabidi ujishushe. Unajua mtoto huwa anamnyenyekea mamake, manake anajua kuna kitu atakipata pale. Kwa hiyo kujishusha kwa mtu anayekufundisha kitu ni jambo la muhimu sana sana kuliko kitu chochote.
Mm. Mm.
Na mtu akikufundisha kitu, hata kama unajua sana, usijifanye unajua na labda akakutuma kazi kwa sababu wewe unajua, basi ukajifanya sitaki kufanya ile kazi kwa sababu unajua tayari nimeweza. Tujifunze kukaa chini ya mtu aliyetufundisha. Ni kama makanisani, Mchungaji, unapotaka kuanzisha kanisa, mtoto aliyekulea mchungaji, inabidi ukae chini ya yule baba ili unavotoka, yani baraka ziambatane na wewe.
Mm. Okay.
Usitoke ukatoroka sehemu ile kusema kwa sababu nimepata upako au mamlaka, naweza nikaondoka kivyovyote vile bila kuaga nikafungua kanisa. Hapana. Tukae chini ya mtu aliyetufundisha ili tupate kuwa na baraka nyingi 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 na tujifunze sana.
Mi naamini leo mwanzo mzuri wa kujifunza drone. Na we na nyinyi wawili mtakuwa ndo wadada wa kwanza nadhani Tunduma kujua kurusha drone, kwa sababu wengine hata kuishika hivi hawajai kuishika.
Yeah. Hawajawahi kuishika.
Mwambie yule mwanadada ambaye yuko nyumbani. Ambaye yuko nyumbani.
Mwanadada uliye nyumbani, tukukaribishe DSS TV, uje jifunze kamera, uje ujifunze kurusha drone. DSS sisi sio wachoyo. Tunakufundisha bila hata kulipa gharama yoyote. Yaani ni sawa sawa na mtu ameamua sasa kusema haya nakupa hela hizi hapa kafanyie kazi, yani hakudai chochote. Wakina dada mlioko nyumbani, naomba mje DSS, mtajifunza mambo mengi sana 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 sana. Yeah, tumefika hapa kwa sababu tumekubali kukaa chini ya bosi wetu hapa. Ehe, na nili kameramani wa DSS, yani our lecturer. Anatutrain vitu vingi sana na tunaenjoy kuwa na yeye. Yani tunajisikia faraja sana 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 sana. Hivyo yani. Ila tuzungumzie mahali.
Asante.
Unataka kuja kunioa mimi au aliyeko nyuma ya kamera? Tuweke tu wazi jamani. Ni drone hizi 5 na Canon D67. Hizo ni mali.
Yaani hiyo ni mahali. Yaani sisi mbuzi hatutaki.
Hatutaki ng'ombe, hatuna zizi. Zizi la nini?
Sisi zizi hatuna. Kwanza tutawalisha wapi majani yenyewe haya yamekauka.
Ya nini? Hamna, majani yamekauka. Tunahitaji drone 5 na Canon 7, unaweza ukatuoa. Asanteni sana.
Kama ulivyomsikia mwanadada anakwambia ukitaka kuoa mwanadada wa DSS ni lazima kamera. Yaani mali ya kwanza, yani hiyo hata wazazi nyumbani jamani, najua mnatusikiliza eti jamani, tunaombeni tu mtusaidie kitu kwamba Rukia anavoolewa jamani, please naomba, au Vai au Rabia anavoolewa jamani, naombeni tu kwenye mali pale muandike kamera ili aiache hapa DSS, anapoenda kuolewa huko mwingine anabaki pale anajifunza ile kamera. Eti jamani, inakuwa vizuri sana.
Ni kweli.
Lakini na mimi hivi na sisi tunajitangaza, hata mimi kama we mdada huko nyumbani unapenda kumuoa Sangamaenge, uolewe na Sangamaenge, zawadi ya kwanza ambayo unatakiwa kuileta ili nianze kukufikiria, tuanze kukufikiria kwamba unaweza ukawa wifi yetu au ukawa mke wetu.
Nasonga maenge. Lia. Kufikiria.
Leta hata distini hiyo Canon sisi kidogo hapo mbili.
Mbili. Mbili.
We, kizi we, yani ile kamera jamani mbili hivi, unajua mbili ni shilingi ngapi?
Ndo tunaanza. Atajikaza tu.
We mbili eti jamani, unaweza ukanipa kweli kamera eti? Kwa kaka najua mtaweza.
We kaka yetu, we ni HB, lakini
Rukia hapa bwana, lakini kwa mimi
Ni HB bwana.
we ni HB mbili basi.
mimi ni mzuri kidogo. Wamesema ni mbili. Sasa kama ni mbili gharama yake nadhani utagoogle mwenyewe hapo uone D60 Canon ni shilingi ngapi. Basi unakuja hapa kinakuwa ni kishika uchumba hapo tayari Sangamaenge anakuwa wako mama. Asante, ulikuwa nami Sadik Sanga nyuma ya kamera ulikuwa na Rukia Mwalyobe ambaye ndio yuko mbele sasa, lakini yupo mwingine Violet Sanga. Najivunia sana watu hawa. Ameferi tu mmoja hapa ambaye anaitwa Rabia Mwangoka. Ni watu ambao nawapenda kweli kweli. Yaani moyo wangu nawapenda kwa sababu ni watu ambao nimewafundisha vitu vingi. Unamwona huyu sasa hivi anashika kamera vizuri, anaweza akafanya chochote kwenye masuala ya kamera na kuwa poa, lakini huyu ambaye anatushuti sasa naye ndo kaanza juzi, hii ni siku yake ya pili kushika kamera, lakini unaona shoti imetulia na anajua. Tutaendelea kumfundisha ili afike kiwango ambacho kitakuwa kizuri sana. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine, lakini usikose kwenye mafunzo haya. Kuna wakati mwingine tutaanza kukufundisha A to Z, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tofauti na hii ambayo leo umeiona iko juu juu kidogo. Asante.